Umefanya kazi na Biggie, Bwana DiamondPlatinumz, na kufanya kazi na Biggie ni issue kubwa sana.
Ndio.
Ukiangalia ni msanii mkubwa sana East Africa, sawa. Kwa ukiangalia kama ni producer ambaye unafanya singeli na kuna maproducer wengi, kwa nini asifanye na hao mpaka akaamua kuja kufanya na wewe?
Kwa sababu nafikiri ni utofauti wangu mimi na wengine ambao unasema wewe, kutokana mimi mara nyingi kwenye sound zangu kumekuwa kuna vitu tofauti tofauti vingi ambavyo vinaweza vikamshangaza mtu yoyote ambaye atasikia kwa muda huo. Cha kwanza hicho, pia kingine kilichomsababisha hiko ndo kitu kikubwa, kwa sababu hata ya mazingira Biggie kufanya naye kazi sio kwamba eti alinitafuta bwana, njoo nataka tufanye kazi, nimesikia muziki yako. Alinikuta studio napiga beat, akaipenda ile beat.
Alikuja hapa hapa.
Hiyo ilikuwa kwake, nilienda pale, kuna project nilienda kuzifanya za D-Voice. So nilipofika nikakuta nimefika nimewakuta alitaka kutoka, kwa hiyo akaniacha niko pale na tengeneza, akaniacha pale studio. Kipindi anaondoka mimi ndo nikapata vibe nikatengeneza beat. Alivyorudi ndo akanikuta naimalizia ile beat, kwa hiyo akaipenda. Alipoipenda ndo akaniambia naomba afanyie, kwa tukaelewana, nikaja kuifanyia kazi.